Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Moja ya swali kubwa ambalo linaulizwa kwa wingi kwa sasa ni kuhusiana na matokeo ya kidato cha nne yametoka au yanatoka lini? Mimi leo ninakupa habari mpya ambayo imetangazwa leo na NECTA. Kwa habari hii inatupa mwelekeo wa lini matokeo yanatoka na ni muda gani matokeo yanatoka. Cha msingi naomba waambatane na mimi ili nikakuoneshe sasa kitu ambacho ni very updated kilichotolewa na Baraza la Mitihani, na kutokana na hiki tutajua ni lini matokeo yanatoka. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Cha msingi cha kwanza utatoka kuingia kwenye search engine yako ambayo mi always natumia Google Chrome, na ukifika hapa andika neno NECTA, ndiyo Baraza la Mitihani NECTA. Ukiwa hapa una click NECTA na ita search namna hii. Ukifika hapa kwenye ukurasa usiende popote, click ile neno lenye NECTA, na ukiclick neno lenye NECTA linafunguka kama ifuatavyo. Na ukiwa hapa uta scroll down, ambao the news ambayo iko updated kwa leo ni leo tarehe 16, inasema usajili wa watahiniwa wa kujitegemea, yani CSEE pamoja na QT kwa mwaka 2023. Sasa kabla sijafungua hili tangazo, ni kwamba hili tangazo linawahusu hadi wanafunzi ambao mnasubiri matokeo kwa sasa. Na tukigusa hili tangazo ili kulidownload litajisearch na namna hiyo, na tutaona je, kama tangazo la wanafunzi wanaotaka kujisajili, maana yake matokeo yatatoka muda wowote, ili wape gap hawa wanafunzi waweze kujisajili kama wale ambao watakuwa wameshindwa kufaulu na wanataka kutafuta credit. Ndicho maana yake kwamba usajili wa watahiniwa kujitegemea ndio inakuwa katika maana hiyo. Of course ilikuwa ishaji download before, nilikuwa nayo, kwa hiyo nitaingia katika hapa na kui click. Nikiclick nitaifungua ili tuone hiyo habari ina. Sasa unaweza kuona tangazo linasema kwamba Baraza la Mitihani la Tanzania linapenda kuwajulisha watu wote wanaotarajia kufanya mtihani wa kidato cha nne na maarifa, yani QT mwaka 2023, kwama watahiniwa wa kujitegemea kwamba kipindi cha usajili wa watahiniwa wa kujitegemea kimeanza tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023 hadi tarehe 28 mwezi wa pili 2023. Ada ya usajili, yani kwa mfano wewe umekosa credit, unahitaji utafute credit kwa mwaka huu, maana yake hii ndio tarehe ya usajili. Kwa hiyo mwanafunzi hata wa kidato cha nne, kwa hiyo matokeo yatatoka hapa katikati before mwezi wa pili na hapa katikati, na always inatokaga mwishoni mwa mwezi wa kwanza kwenda mwezi wa pili. Anakuambia kwamba ada ya usajili ni shilingi 50,000 kwa watahiniwa wa kidato cha nne. Yaani kama unataka kurudia mtihani wa kidato cha nne, manake ada yako ni shilingi 50,000. Lakini wale wa QT, sorry, kwa wale wa QT ni shilingi 30,000 kwa mtihani wa maarifa manake. Aidha watakaosajili kwa kuchelewa manake penalty sasa. Yaani kuanzia tarehe 1 mwezi wa tatu hadi tarehe 31 mwezi wa tatu watalipa shilingi 65,000 kwa kidato cha nne, lakini 40,000 kwa QT. Bwana, hiyo ndio itakuwa mwisho. Ukichelewa kusajili hapo basi itakuwa imeondoka. Lakini sambamba na hilo, kabla ya kwenda kusajili kwenye mtandao, waombaji wapaswa kwenda kwenye vituo vya mtihani kuchukua namba rejea, yani reference number zinazotolewa bure na kufanya malipo ya ada kupitia posta au benki kwa kutumia control number. Lakini ufafanuzi kuhusu utaratibu wa hatua za kufuata katika kutengeneza control number na kujisajili umetolewa katika tovuti ya Baraza la Mitihani la Tanzania, ni NECTA. Aidha, kwa watahiniwa ambao hawataweza kutumia mfumo huo wafike ofisi za posta au wapige simu namba 075387855945 kwa msaada zaidi. Waombaji wote wanasisitizwa kuhakikisha wanajisajili mapema, kwani mfumo wa usajili utafungwa mara baada ya kipindi cha usajili kukamilika. So hii ndio update kwamba matokeo yatatoka kabla ya mwezi wa pili, kwa sababu kutoa hili gap la wanafunzi ambao watahisi wamefeli waweze kujisajili. Thanks for watching, see you next time. Kwa mtu yeyote ambaye anatarajia kurudia mtihani anitumie, mtu yeyote ambaye anatarajia kurudia mtihani na anahisi kwamba kuna shida au kuna changamoto inamkwamisha, anashindwa kujua namna ya kufanya au nini, au mwanafunzi yeyote wa QT ana swali lolote, niandikie kwenye comment, nitakujibu. Thanks for watching, see you next time with me Teacher D. Bye bye.